YouTube channel. Today tumeweza kupatana na mgeni wetu ambaye ameweza kuland hapa Kenya kutoka majuu na anajulikana kama the King of Umbea na the Queen of Umbea siku zote huko kwenye mtandao wa YouTube, na tumeweza kupatana na hawa moja kwa moja na tuko hapa ili tujue mambo mengi zaidi kuwahusu, waweze kutujulisha kazi yao hawa huwa wanafanya vipi, pia kama wako na family na familia pia wanachukulia vipi kazi yao. So tutaanza kwa ladies first, ndio? Kwanza kuintroduce mwanadada ambaye anajulikana kama Ivano mwenyewe. So karibu sana madam.
Hi guys, welcome back to our channel. I'm the Ivano TV. Yeah.
Okay, so na mwenzetu hapa,
Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our show. My name is Jackson 254 TV na niko poa.
karibu.
Thank you.
So first of all, karibu sana Kenya. Kenya tumekukaribisha, ingawaje umekuja wakati mgumu sana ambayo tunapitia maandamano, lakini pia tunakukaribisha.
Yeah.
So tumeona kwenye mtandao nyinyi huwa mnavuma zaidi, hakuna watu ambao wanaweza kufanya umbea kama nyinyi. Tumejaribu, wengi wamejaribu, lakini hawafiki mahali. Maybe unaweza kuanza tu kwa introduction, maybe wewe ilifikia vipi mpaka ukaanza ukakaa tu chini ukaanza kusema mimi nataka nipige umbea tu?
Thank you so much Digital TV, si ndio? Kitu ya kwanza mimi kama Jackson, kuna kitu inaitwa mwito. Najua shida ya watu huku uwanga wasikizi mwito. Na hizi mwito, kuna mwito mzuri na kuna mwito mbaya. Unanielewa? Sasa kama hao wasichana wanajiuza kwa street, wanajipiga mavideo wakipost kwa mtandao, hiyo ni mwito, lakini sasa hiyo sio kwa watu, huwezi sema hiyo ni mwito. Hiyo sio mwito, hiyo ni mwito ya shetani. But kuna ile mwito mzuri ya Mungu. Sasa mimi mtu kama mimi, I think kule nilizaliwa, kwa sababu mimi kule nilitoka, mimi ni Mluya na kuna jina ya ukoo nilipewa kwa jina Ambaka. Hiyo jina ukiibadilisha, hiyo jina inakuja umbea, yani Zimbaka. Unanielewa?
Mtu wa umbea.
Sasa hiyo jina ndio shida. Kama ningebadilisha hiyo jina labda singewahi kuwa mtu wa umbea. Sasa mimi ni kiwango tu nimekaa, nasikianga ni kama nachomeka, kuna tu information niko nayo nataka itoke, unaona? Na hapo ndio mahali nilifikanga nikasema hapana. Juu kuna vitu mingi naona zikiendelea na nataka kuziongea. Ni kama tu sasa venye mtoto anaamkanga asubuhi, anaamka anaamua kuwa pastor. Mimi niliamkanga asubuhi nikaamua kuongelelea stori za watu kivyangu, unaona? Sasa nikiziongelelea nafafanua, na sasa hiyo kufafanua kidogo watu ambao wameokoka sana wanaonanga hii ni umbea, kwa sababu wakati kuna kitu imefanyika mahali, uende pale usimame, unafaa uende uambie watu, "Hey guys, mahali fulani kumefanyika accident na watu wawili wamekufa ama mtu mmoja ako hali mbaya." Hiyo ni information. Lakini sasa wakati unaenda into deep, sasa unaenda kuifafanua kivyako. Sasa hapo ndio watu wanasema hii ni umbea. Huyu jamaa hizi ni umbea sasa, unaona? Sasa stori zangu za Kenya, mimi stori zinafanyika huku, mimi huwa nazifanya hivyo. Na wakati nazifanya, wakati zinafikia watu, inafikanga ikiwa umbea, unaona? Kwa sababu mimi ni mbea sana, najua kila kitu. Hapo ndio mahali sasa shida inakujia.
Okay, sawa. Maybe pia kwa madam tunaona Ivano ndio huwa anaua huko kwa mambo ya umbea, the queen of umbea siku zote, na tunaona watu wengi huwa wanampenda na tunaona YouTube yake pia inafanya vizuri sana. So maybe madam, unaweza kutueleza ni nini haswa iliweza kufanya ukaanza kufanya umbea instead ya kufanya content zingine?
Okay, karibuni sana kwa mara ya pili. Na mimi ile kitu yenye naweza sema ni nilianzanga hizi vitu kwa sababu watu wengi wanafanya kazi kule Gulf na unapata kuna vitu mingi zenye zinafanyika chini ya maji na unapata wanaekelea agent, wengine wanaekelea Waarabu na ukiangalia vizuri utapata hapana, hii si ya Waarabu. Kuna Wakenya tu wengine wanafanya tu, wanaenda tu Gulf lakini wanafanya yani wanaona ni kama wako Kenya. Like kama kuna vitu naweza sema kama mmekuwa mkiwatch shows zetu za watu wa Gulf, kuna watu wanatuitanga na mnaona mtu ndio huyo anakunywa shisha, anakunywa pombe na tuko kwa show na hata yeye haoni kama hiyo ni kitu. Yani dem unaona ameharibikia tu pale Saudi Arabia kabisa kabisa, naogopi na tuko kwa set, tuko live. Haya, unaona wakituambia vile huwa wanalala na watu huko, vile huwa wanajiuza huko, vile huwa wanauana, wanatupa watu huko, vile huwa wanakata private parts za watu huko, vitu kama hizo.
Okay.
So ndio sasa tukaamua wacha tuwaleteange ile kitu yenye iko real, eh? Na sisi tukaamua kuwaletea kuliko Vitu zingine mnaekelea Waarabu na sio Waarabu, vitu zingine mnaekelea agent na sio maagent, eh? Like kuna Wakenya wanazania kule Gulf, Saudi Arabia. Unaona mtu alipelekwa tu na ofisi vizuri, akaenda akakemboi juu ya tamaa. Huyo mtu ameenda akazalia kule. Kuna na kama nitakosea mimi mnisamee, nitaongea yote. Kuna wale Wakenya wenye wako Saudi Arabia.
Okay, before tutakukatiza, before tufikie hapo, ngoja kwanza, bado hatujafikia hapo, utatoboa siri yote. Okay, ilikuwa kuwaje mpaka mkaweza mkakutana na Jackson 254? Juu siku nyingi tunaona mnafanya live mkiwa pamoja, mnapiga umbea mkiwa pamoja, mnaingilia watu mkiwa pamoja. Kwani mlipatana vipi na Jackson? Na tunaona Jackson maybe amesema anatoka kule Western na wewe unatoka huku side zingine, ilikuwa kuwaje? Tutauliza madamu atajibu ama
Acha ajibu kwanza.
ulipatanaje na huyu ka budabosi hapa?
Okay, mi nilikuwa Saudi, yeye alikuwa Qatar. Na nilikuwa namtafuta sana TikTok. TikTok alikuwa anafanya tabia mbaya huko.
Ati tabia mbaya.
So TikTok alikuwa anafundisha watu kunyoa.
Kunyonga. Guys, ulikuwa unanyonga tu.
Yaani nilikuwa okay, for those people ambao kidogo mnashangaa kunaenda aje, acha nichukulie hapa kidogo Ivano, eh?
Eh, eh.
Mimi kuingia kwangu si kuingia YouTube, niliingia TikTok. Na TikTok mimi niliingianga na jina Jackson_105. Alafu hapo chini yake nikaandika daktari mkuu wa ngono. Unanielewa? Ukifuata wakina Nyako atokee. Sasa mimi nilikuwa mostly nilikuwa nafanya kazi ya kufundisha watu jinsi ya kufanya mapenzi na watu wao.
Wow.
Alafu sasa wengi hata nilikuwa nakuta na familia nyingi unakuta wako kwa ndoa wako na watoto, lakini vitu nilikuwa nafundisha kwa ndoa hawajai experience kitu kama hiyo. Sasa wanataka kujua ni aje hivyo, mbona sijawahi? Sasa mimi nafafanua, na wakati nafafanua inakuwa ni ngono. Sasa watu wengi wanaingia, hata wazazi, mapasta wanaingia kwa hiyo kanisa, wanashindwa huku ni wapi.
Wanasikiza kanisa ya Jackson.
Wengine hata wanaripoti, unaona hiyo life inaanguka.
Ina,
Sasa hivyo ndio mimi nilikuwa nafanya kazi ya kunyongesha.
oh, unawafunza kimafunzo lakini haunyongi live.
Yes, lakini kimafunzo ya. Lakini katika hiyo harakati watu wananiambia, Jackson, mimi hata sina mtu, niko tu hapa peke yangu, lakini hata ni mwili yote ni maji na kitu yenye haijanifanyikia.
Wala.
So vitu kama hizo sasa nilikuwa mimi najua sana kutumia mdomo kufanya watu wa feel vizuri.
Ndio. So ilikuwaje?
Yeah.
Maybe wewe ndio ulimtafuta vipi mpaka ukaweza kumpata?
Nilikuwa naenda kwa live zake, nikitype hapo chini, nikitype naomba nisaidie na namba ya Jackson 254 TV. Anasema huyu anasema asaidiwe namba, anasaidiwa namba ya nini?
Eh,
So hiyo account yake watu walikuwa, kuna watu walikuwa wanampenda, wengine wanamsikilia wivu. So account zake zilikuwa zinaangushwa. Account inaangushwa, anafungua ingine inaenda viral. Inajaa. Naenda namtafuta, nikiona tu akiwa live namtafuta, namtafuta, sijawahi fanikiwa. Sasa nikatuma rafiki yangu mwenye tulikuwa tunafanya na yeye kitambo, anaitwa, by the way, wacha tumpee shout out, anaitwa Susan Chaledi.
Yes.
So nikamtuma huyo, nikamwambia, nikakuja nikamwelezea vile YouTube iko tukikombea na TikTok.
ukimweleza sasa Jackson.
Huyo Chaledi mpaka akaingia box yangu.
Huyo dem
Sasa ndio nikamtuma kwa Jackson.
kwa Jackson.
Juu walikuwa hivi. Ndio sasa Jackson akaenda akaitikia. Sasa after kuitikia, nikakuja nikapata namba yake, nikajaribu kumconvince juu nilikuwa najua tukishachukuana wawili, kuna jamaa anaitwa Kamati ya Roho Chafu ako Bahrain. Huyo nilijaribu kumshika ikasindikizana. Kuna mwingine anaitwa Coach Patrico ako Dubai. Nikajaribu kumshikashika lakini hakuweza.
Hakuweza umbea.
Nikasema sasa nikipata Jackson itakuwa ni itaenda kwenda juu na yeye anapendwa na Wakenya kabisa.
Jackson nitaua na ukampata.
So ni Chaledi akaenda akamsweet talk. Sasa tukakuja tukamuingiza YouTube. Kumuingiza hata hatukumuingiza, akaanza kuniambia gojeni tu nikipata time nitafungua. Tunamwambia kila siku anasema nitaangalia hii maneno.
Yeah, okay, ilikuwa hivi. Wakati Ivano alituma Susan, juu unajua Susan tulikuwa already sasa hivi nishaanza kuingia live zake kwa TikTok sababu alikuwa pia yeye alikuwa na advice wasichana wa Gulf mostly.
Wala.
Sasa kidogo tulikuwa naenda pale, wasichana wengi unakuta walitoka Kenya wakaacha mabwana zao Kenya na wajui kama wanawahanya. Sasa naye Susan alikuwa ameshikananga na kijana mwingine anaitwa Duruga nani? Anaitwa nani huyo chali? Kuna chali alikuwa ameshikananga na yeye.
Ule alikuwa mcost.
Ni jina yake na Dula.
Edula.
Walishikananga na kijana fulani anaitwa Dula Mcoast. Wakawa sasa wanapatanisha watu wenye wako Kenya, wanaita namba, wanatuma credit, anapigia bwana huko, anamuuliza kuna surprise tuko nayo, hii ni radio station, tungependa utaje mtu wako. Sasa hapo tukawa tuna nini sasa tukawa sasa tuko close sana na Susan, kila saa nilikuwa nakuja nawasaidia na show kidogo kidogo, hao wanashikanisha watu, na mimi pia nakuja na kapati kangu kidogo. Sasa kakufanya nini kangono, basi unaona daktari, unajua nilikuwa daktari mkuu wa ngono pale, nilikuwa najulikana hivyo sana.
Funga. Daktari
Watu wengi by the way wananijua kitambo, wananijua hivyo.
kama daktari wa ngono.
Sasa hapo ndio mahali sasa mimi Susan alikujanga sasa, tukabadilishana namba, sasa tukaongea nyuma ya tent, akaniambia na by the way unatafutangwa na Ivano.
Ivano.
Sasa ndio Ivano sasa kukuja wakasema ni aje Jackson, nataka kukutoa pale TikTok tukulete huku YouTube, kwa sababu huko TikTok tumeona hawa watu nawafundisha, lakini asante ya punda ni mateke, wanakuangushia account, na unajua TikTok ikishabaniwa account lazima ununue simu nyingine, wanakuunga IP address, huwezi ingia TikTok tena, lazima ubadilishe simu.
Hawezi ingia TikTok.
Sasa nilikuwa na shida mingi, saa zingine nakata mwezi moja, na mimi nimezoea kuongea. It was so hard for me hata kulala bila kuongea. Sasa ndio sasa wakanishika mkono, wakaniambia nikuje YouTube, they wakaninacha, wakanifundisha kuedit video, kupost nini, pole pole tu. Na sasa ni kidogo kidogo sasa tukaingilia sasa Saudi Arabia sasa tukakuta sasa maafa, wasichana wanauana wanauana huko sasa wenyewe kwa wenyewe
Wakenya wenyewe.
Na wanatutafuta.
na sasa tukaanza kuanika, wakaanza kututafuta, tukaanza kufanya hizo show sasa zikaanza kuweza viral. Lakini sasa nikaona siwezi zingatia, mimi siwezi zingatia tu na girl, sababu huwezi ombea watu wakufe ama wapate shida ndio uongelelee.
Ndio
Sasa mimi umbea yangu nikaanza kuichanganya, tukaanza sasa kuichanganya. Kuna za Kenya, za wapi, Pastor Kanyari wapi, tukawa yani kila mahali vifo, wasichana wakiuliwa kwa Airbnb, tuko huko, tunakimbia immediately tunaletea watu. Sasa watu wakaanza kusema ah, huyu jamaa venye ana analyze umbea, manake hawa wasichana wataki kutumia mikono zao kutafuta pesa, wanatumia ujuzi yenye Mungu aliwapatia ambaye sio haifai, wanafaa watumie hizi mikono, lakini wanatumia ujuzi ingine ambayo sasa hapo sasa watu wakaanza kusema huyu jamaa anaongea ukweli.
Mkono. Ndio.
Sasa hapo sasa ndio mahali watu wakasema wacha tuwasikizange umbea yetu. Hivyo hivyo ndio sasa nilijulikana, ama hivyo ndio sasa tulipatananga na Ivano, na hivyo ndivyo nilikujanga YouTube na nikajulikana. Yes.
Okay, na maybe wakati mliweza kupatana, maybe mliweza kupatana huko majuu ama mlikuwa tu kwa different country, ndio mlibaki tu mkapiga show zenu mkiwa tu different country, ama mliweza kupatana one on one?
Yeye alikuwa Saudia na mimi nilikuwa Qatar.
Hamjawahi kutana?
Hatujai kutana. This is the first time we are meeting. Yeah, and I'm so happy.
Hamjawahi kutana vipi? Na tuliona kwenye mtandao akisema oh, Ivano ni mshikaji wa Jackson, yeye ndiye anakula hiyo mali.
Hatujawahi.
Ilikuwaje mpaka watu wakaanza kuongea hivyo?
No, unajua kwa mtandao content tulikuwa tunafanya zilikuwa ni content ziko close sana. Ndio watu kuna tana babe nini nini, saa zingine hata venye Ivano labda ananioji na mimi vile namhoji ilikuwa so personal. Watu walikuwa wanaona ni kama huyu demu ananitaka ama mimi pia namtaka. Yani ama yani walikuwa wanaona na saa zingine hata nashindwa kumwangalia kwa macho direct, unaona? Sasa walikuwa wanaona ni kama watu tunapendana, unaona? Which ni kitu ya kawaida, unaona?
Okay.
Lakini mimi nilikuwa mbali na yeye, unaona?
So Ivano, maybe for the first time uliweza kukutana na Jackson, ulipata namba yake ukaweza kusikia sauti yake kutumia simu yako, maybe ulifeel vipi hiyo time?
Yaani nilisikia ni kama nimefika ama ni kama nimepata chenye nilikuwa natafuta.
Ushapata chenye ulitafuta kwa maisha.
Juu nimemtafuta for long. Unajua Mungu tu ndio anajua vile nilikuwa naenda kwa live zake, yani napata live ime nini hivi.
Imejaa.
Comment nashindia tu kuandika nisaidieni na namba ya Jackson.
Lakini waoni yako.
Hawaoni yangu. Jackson siku moja akiwa kwa live akaiona na akasema huyo mwenye anatafuta namba yangu kwani ajui na kuanga wapi. Na mimi sikuchoka, nikaendelea tu nikaendelea. Yani nilisikia tu mpaka wa leo sijawahi kosana na Jackson, hatujawahi kuwa in, yani mi nampenda tu for free. Yeah.
Okay, na maybe tangu upatana na yeye, maybe kuna umuhimu yoyote uliona umepata, umefaidika kutoka kwake, maybe tangu muweze kukutana na yeye, tangu aweze kuja kwa maisha yako, maybe kupitia hiyo umbea, maybe amekusaidia kivipi?
Amenisaidia kwa mambo mingi sana juu tumefanya project lakini hatuja partnership. Unaweza pata maybe tuko na project maybe iko Kitale, Yani kila mtu anafanya tu peke yake. Kuna ingine iko Machakos County, kila mtu anafanya tu peke yake. Jackson anakujanga ananiambia hapa fanya hivi na hivi, hapa fanya hivi na hivi. Kama shops zangu nikianzia ni Jackson nilikuwa na mconsult. Ananiambia hapa iko hivi na hivi, ananiambia usiandike watu wa familia, usiandike marafiki zako, andika mtu mwenye ujui, mtu mwenye huwezi muibia. Kwa mashops zangu Jackson yeye amenisaidia na watu wa kuweka CCTV. Yeah.
Okay, na upande ya YouTube maybe pia maybe alichangia mchango mkubwa sana kwa YouTube yako maybe kugrow tangu ukutane na yeye ama?
Amenisaidia sana sana sana. Na hata Jackson akiona sijapost ama aoni si yuko online, ananipigianga hata simu direct. Na unajua kupiga simu direct ni very expensive. Ananiuliza, "Ivano, kwani ni nini? Ni nini haupost ama ni nini?" Aya, akikuja tu kwa channel yangu aone kuna video nimeweka na ijaenda viral, huwa anaipost kwa community tab yake. Yeah.
Okay, so Jackson 254, tumeona kwamba madamu amesema kwamba ni wao walikuintroduce kwa YouTube. Maybe unaweza kutueleza venye the first time uliweza kujoin kwenye mtandao wa YouTube, maybe kuna changamoto uliweza kupitia juu wewe ulikuwa umezoea TikTok. Unajua TikTok ni rahisi sana kushinda YouTube. Maybe kuna changamoto uliweza kupitia kwa YouTube ama ilikuwa tu kama TikTok kama kawaida?
Haiwezi kuwa kama kawaida because unajua TikTok ni unaenda ku waste time yako pale. Yaani we hata huna haja na time yako, wewe unaenda kuvali. Unajua kuna watu wengi TikTok wako pale biashara. Wako pale biashara, wanaweka games nini ama kwa gift, unanielewa? Lakini kwa watu kama sisi hatuko najua kitu kama hiyo. Mimi by the way ni watu wawili watatu wenye wamenigift kwa TikTok. Mimi hata ulikuwa na nini nilikuwa nafundisha mpaka life inajaa hivi watu. Lakini mimi sina nyota ya kugiftiwa.
Wanakugift, wanakusikiza tu.
Walikuwa wananisikiza renga tu, unaona? Wanasikiza tu alafu wanasema, "Ah, huyu tunajua labda ni vile nini, anadhani tutampatia pesa." Au wako wanajua ati mimi chenye nafanya kiko kwa damu. Unaona? Lakini YouTube mimi naweza kukueleza wakati walinishika, shida iko hapo kwa kuedit video.
Yes.
Brother, si rahisi. Lakini wakati niliweka watu wakaanza kuona, alafu pia unajua Ivano, unajua tunafanya naye show pia huko, pia wananifanyia shout out.
Ilikutesa.
Watu wanataka kuona huyu Jackson ni nani. Unajua kuna tofauti ya venye tunaongea tukiwa na Ivano na kuna watu wanataka kuona tena mimi nikiwa mimi nikiwa nafanya show nikiwa peke yangu.
Ikiwa wewe peke yako.
Je, huyu jamaa ni nini anasema akiwa peke yake? Kwa sababu mkiwa wengi hiyo ni kama mnaongelelea kitu moja. Lakini mimi kuna video nilikuwa nafanya peke yangu ama video zingine kama story fulani imefanyika tunaiongelea sasa tukiwa kwa jumla. So tukaanza followers wake wakaanza kukuja wakasubscribe huku nini nini hivyo hivyo tu, naweza nikasema ya kwamba followers wake ama wao ndio walikuja kakuwa wangu, and then kuendelea hivyo nikaanza kugain wengine. Unaona, within an year mazee, mimi naona mazee niko 50 something subscribers. It's not easy, it's not easy mazee, si rahisi.
Si rahisi kabisa.
Unaona, alafu pia watu wanakuja, kuna wale ma followers wangu wenye uwanga wanakuja kuniwatch back to back. Unaona, hata sasa nashindwa, wanashindwa Jackson ako wapi, wananiulizia sana Jackson alienda wapi, juu walikuwa wamenizoea.
Wanaulizia.
So mimi kupitia yeye hii YouTube nianza kuona, wakati wakanifundisha hata jinsi ya kumonetize, nikamonetize. Kidogo nikaanza kuona kuna dola mahali inahesabika.
Kitu inaingia.
So pole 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 nikaanza kuona so ukiangalia ile time yote nilimonetiziwa na hii time yenye niko saa hii, nikipiga total ile kitu nimepata pale mzee, mimi hata TikTok, mimi hata watu wenye walikuwa wananijua TikTok wanajina kiniambia, "Jackson, tuingie live leo." Mimi nashindwa watu wananiambia nini? Ni kama ni kelele wananipigia.
Hautaki TikTok kabisa. Ni kama wanakupigia kelele.
Juu mimi na pale heri sinieni basi niende kutengeneza video basi YouTube ni post kuliko nitengeneze niende kukaa one hour kwa live yenye haitanipatia chochote. So for me naweza nikasema nimeona faida kubwa sana kupitia Ivano, and thank you so much. May God bless you popote penye uko, mahali penye pia Susan ako
Na kuna mwingine
na pia ya, bila kusahau pia kuna TNC Kenya ama zaidi ukipenda Lucy Daniel ama Passive TV ako na channel kadhaa, unaona.
TNC Kenya ama Passive TV.
Yeah, so for those people ambao wanamjua, hao ndio watu tulikuwa nakanga na wao pamoja, tumefanya nao show sana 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 sana, unaona.
Okay, na watu wengi walikuwa wanasema huyu mwanaume anapiga umbea, mwanaume tu anawezaje piga umbea na umbea ni ya mademu siku zote. Watu wengi wanajua umbea ni ya mademu. Ilikuwaje mpaka Jackson 254 akakuja tu akaanza hii content ya umbea na wakasema huyu mtu ni kama ako single. Maybe uko single ama uko vipi?
Okay, mimi unajua nasemanga my friend, wakati unatafuta mchumba ama ukijua uko na umbea ama uko na kasoro Vitu zingine kwa mwili yako zenye ziko na kasoro na watu wengine, haimaanishi ni wewe peke yako duniani. Kuna watu tena kama tu wewe wenye pia watu wanaonangwa tu hivyo, unaona, wawe wanaume wawe wanawake, unaona. So mimi kama Jackson, mimi niko na familia, niko na watoi na mwenye mke mwenye niko na yeye alinipenda tu nikiwa hivyo, unaona. Sasa yeye kwangu, unaona sasa venye mimi hiyo content naitwanga, mimi nikiwa na yeye hivi manze ni kucheka tu the whole day. Mimi ni content mzee, mimi na hey, yani mali yako ni kucheka tu 24/7, unaona. Na hiyo ndio ilifanya nipende, unaona. So kwa wale wenye wanaona mimi siko mature, kuna watu wanatamani ningekuwa na uchali manze, ungewahi boeka, unanielewa? Ni ungewezi boeka
Kwa hivyo wife wako anakubali tu content ambayo unapiga.
hata sinafanyanga tu show kila wakati na nafanya shughuliki na maisha yangu, mimi ndio kichwa
Na maybe ushaipigiwa simu, maybe watu wa kina bibi ama kwenu manyumbani wakisema, "Hey bro, kitu ambao unaongea kwenye mtandao walai, kuna vitu zingine unajua wewe huwa ufichi.
yana.
Kuna time huwa nakuwatch mpaka kuna watu kwenye comment section wanasema, "Hey bro, tuko kazi, punguza kidogo eh. Hatujafika kwa manyumba," unaona, juu wameanza kuchemka. So maybe kuna masimu, maybe kuna watu wa familia walikuwa wanakupigia simu wakisema, "Bro, hiyo content unapiga, punguza kidogo," ama
Okay, simu ya kwanza yenye ilifikia mama ilikuwa kanisa. Kanisa yetu tunaendanga, unajua before hata nianze mambo ya nini, kuna church nilikuwa naenda na walikuwa wananijua mimi. Na siku moja washirika walioniona TikTok na wakanifollow na wakaenda wakatafuta mama wakamwambia ni aje, tumeona bwana yako na zile vitu anafundisha sio poa. Unajua kawaida umbea. Wakaenda tena wakatangaza kanisa mzima mpaka ikafikia pastor. Sasa pastor akanitafuta akaniambia, ni aje Jackson, ni aje mama fulani, nasikia bwana yako anafanya vitu mbaya kwa kanisa na si vizuri sisi kama kanisa mtu mshirika wetu kufanya vitu kama hizo. Mimi nikamwambia tu mama wakati alinielezea, nikamtuma nikamwambia ndio ambie mchungaji mimi nimeitwa na Mungu. Mimi ni daktari wa mapenzi, nafundisha watu. Kuna wanaume wengi na wanawake wengi wako kwa ndoa, wengi hata wajawahi washusha, na mimi niko nayo kipaji na wafundisha, ndio ili ndoa zao zisiharibike. Sasa mimi nafundishanga hiyo maswala, unaona, ndio ili ndoa za watu zifanye nini, zisivunjike. Juu zile vitu nafundisha ni vitu wenye watu wanataka na wajue wanapatanga aje. So mimi kwangu ni mwito, unanielewa? Akasema kwa hivyo ni kitu nafundishanga wakati nisikia amemwambia ni aje, basi ile siku atakuja pia, hata tunataka hata yeye pia akuje kwa hii klasi ya watu wazima ama hii ya couples nini, akuje pia afundishe pia couple, hata sisi pia tusikie vizuri kwa mandoa.
Nasikia vizuri.
Sasa hapo ndo nikajua kweli yenyewe hii ni mwito, na nikaitia bidii, nikatia bidii na ndio ndivyo hivyo mahali nimefika sasa. Mama kwangu hata akisikia kitu yoyote, hata watu wakimwambia na nimeona bwana yako mahali, anasema bwana ya nani? Mimi nilikutuma uende umtafute, si uende umuelezee huko mahali mambo zenyu.
Uende
So mimi familia yangu mimi wananisupport, hata wakina bibi pia waliniona na mandugu zake pia wakaniona na wananiheshimu sana. You guys, venye naongeanga hakuna mtu anaweza ongea hivyo.
Kabisa, si rahisi,
Vitu naongeanga bro. Ai kwanza kuna wakati naamkanga na side mzuri ina float na inatokanga vizuri by the way.
si rahisi. Kuna niliona ulipiga Kanyari mpaka akalia zaidi.
Ni mbaya lakini inatokanga vizuri. Uliniambia by the way, uliniambia Kanyari ananitafuta.
Ai, Kanyari anakalia,
Kwa watu unajua Kanyari guys, for those people ambao
Kanyari sio mbaya by
sio
yeah,
the way,
mbaya.
he's a very good guy lakini nitamtafuta huyo Kanyari, lazima nimkalishe kwa meza.
tutamtafuta bado. Eh, lazima.
Ya, lazima tumtafute.
Eh,
Manake hii Kenya, wacha nikwambie, hatutaki kuogopana.
eh,
Mtu akifanya maovu tunaileta tu mbele na mtu akifanya mazuri tunaileta tu mbele.
eh.
Unaona? Tunataka tutengeneze society mzuri. Kwa sababu Kanyari yeye zile vitu aliongea after dadake kukufa ndizo zilifanya sisi tukamjaji nazo. Sababu yeye aliexplain vitu ambazo ati sister yake alipata mtu kwa mtandao akaenda kwa lodging. Sasa yeye kama pastor ni vizuri kweli kuadvise sister yako kutafuta wanaume kwa malodging? Ni vizuri, ni hata kusema tu kweli. Na hapo ndio aliuliwa akiwa anafanya hiyo kazi, unaona? So alikuwa anafaa kuja aseme, dada yangu mahali popote huko, najua nilikupatia advice mbaya. Kama ningekufanya hizi vitu sasa ingekuwa hai. Manake si vizuri kupatana na mtu online, mtu hujui, alafu unaenda kufanya mapenzi na yeye. Unaona? Mtu anaweza kuwa na ukimwi. Mtu anaweza kukuchinja. Sasa unaona hiyo wiki tena Sister Kanyari anakufa, the following week tena mwingine tena anapatikana tena Roysambu tena kwa Airbnb. Hao wasichana wasikii, na nimekuja kurealize ni tunahitaji kuongea. Tunafaa kuwa YouTubers tunafaa kuwa wengi ndio at least tufikie wengi, kwa sababu nimenotice kuna watu hata wanijui na kuna watu wananijua, unaona?
Hao wasichana wasikie, wasikie.
So tunahitaji mtu kama wewe ukuwe mbea, tunahitaji watu wengine kama Ivano walete umbea kwa wingi ndio at least tufikie watu wengi, kwa sababu nimerealize YouTuber ni wengi na tumegawana na kwa wafuasi.
So tujaribu kukua wengi ndio at least tuweze kufikia wengi, au vipi?
Pia watu wengi. So Ivano, pia tumekuwa na wewe muda mrefu, tuliona wewe ulikuja mbele ya ndugu yetu hapa Kenya na tumeshinda na wewe sana, lakini hatujawahi chukua muda wako tukakuuliza wewe unaendaenda vipi, maybe uko na kampoa huku kwa nyumba ama wewe pia uko single.
Okay, so guys, mimi si uko single. Yeah, I'm not searching and I'm not single.
Okay.
Yeah, wenye tuko hapa hizi makamera zenye mnaona I think ziko 15 cameras. Wote wanajua inaitangwa aje marital status yangu na you know everything.
Na uko single. Na maybe mpoa wako anachukulianga vipi hizi kazi ambao huwa unapiga umbea?
Yeah.
Tunaona huwa unapiga watu wengi sana, unawaingilia, unawachamba kuchamba. Na unajua kuna watu mahali ukimchamba huwa feel poa. Sasa Ivano naye ameniingilia zaidi. Unaona feel tu ile poa. Maybe mpoa wako huwa anakusupport kwa hiyo kazi ambayo unafanya, ama yeye kidogo anakuambia baby, punguza kidogo.
Hapana, yeye hata is very supportive na hata anaongeanga na Jackson, wanaongea mpaka na video call, wanapendana, ni watu wanapendana sana. Yeah, so is very supportive.
Kwa hivyo anasupport kazi yako.
He's a very good guy.
So Jackson, tumekuona umeland humu nchini. So watu wa Kenya wategemee nini kwa channel yako? Juu umekawia, tumeona ni kama 5 days hujapost kitu. Maybe ulikuwa unapika kitu jikoni. Najua umekuja kucollect data huku. Sasa uko kwa ground na kukaribisha juu umbea mingi unapiga ni ya kutoka humu nchini. So najua mafans wako watapata sasa vitu reality. Utakuwa unawapea na evidence. Unajua siku zote umbea inatakanga evidence, lakini wewe ulikuwa unapiga kidogo kidogo na mapicha. Najua round hii utatafuta evidence, full evidence. Maybe kuna watazamaji wanakutazama, maybe kuna wale ambao wangependa pia kukumeet na wewe, maybe utaweza kuwapea chance mkutane, ama wewe hiyo huwezi allow kwa sasa.
Hiyo wacha nijibu.
Yeah.
Hiyo ya wenye wanamtafuta lazima wapitie kwa director wake, sio rahisi.
Kabisa, si rahisi.
Mnamtafuta, si unaona Kenya kumekuwa na vitu mingi abduction, mtu anaonana na watu anaenda anauliwa. So sisi kama security pia wewe lazima tutamwakamba ni penye atakuwa anaenda, hatuwezi mwachilia hivyo.
Okay.
Wacha ajibu hizo.
So Jackson, maybe tumeona unafanya kazi nzuri sana kule kwenye mtandao na pongezi sana kwa hayo, na maybe mafans wazidi kukusubscribe. Hiyo ni kazi ambayo umejitolea kufanya. Maybe hii kazi ambayo unapiga ya umbea, kuna kazi ingine huwa unafanya ama ni umbea tu ndio huwa unafanya?
Guys, mimi niko nafanya kazi huko Gulf. Mimi mzito huko. Mimi ni bouncer huko. Lakini sasa unaona sasa time ya free time ndio mingi. Na sasa nilitumia nitumie hiyo free time kubadilisha maisha ya watu, kwa sababu nimeona watu wengi sana wamebadilika through me, unaona, kwa sababu familia zenye ziko na watu wao Gulf zione labda nimeongelelea wasichana wenye walikuwa wameenda kulala na wanaume kwa lodging huko walipwe, alafu bahati mbaya wakapata ni CID ndiye amewangoja, kumbe ma CID wako huko pia wanatafuta Wakenya wanajiuza huko nje. So unaona wakati naongelelea wasichana kama hao, kuna familia ziko Kenya zinajua wasichana wao wako huko, wanashare na wao hiyo video, naambia ni aje, unaona venye huko kubaya, hebu sikiza hiyo. Sasa wale wasichana wenye hata wenye walikuwa wanataka kuanza kufanya kazi mbaya, wakiona hivyo wanashtuka, hata kama alikuwa anataka kufanya hiyo kazi anawaacha, unaona. So nimeogopesha watu wengi sana, na pia kuna mahali umeuliza pia ati juu niko hapa nitaendelea kufanya umbea ni nini, na Ivano akajibu. Kwa kweli, kwa wale watu wote ambao tuliongelelea, unajua kuna wasichana wengi sana guys waliteswa sana Saudi Arabia na tuliwaongelelea. Ningependa sana at least hata niwatafute tukae na wao chini. Na pia hata Mungu akijali niende mpaka kwa hizo ofisi zenye na ambazo huwa zinafanyia hivyo wasichana, hata tuweze kukuwa na one on one talk, because mimi huwa nikiwa na msichana anateseka kwa mtandao, huanga tunamuongelelea na ofisi yenye ilimpeleka. So ofisi ni jukumu lao pia kukuja on our side wajitetee pia, ndio tuone ni nani mwenye makosa.
Wakujieleza.
Lakini wakati ofisi inaamua kuingia mitini, inamaanisha ni ukweli hawa wasichana waliuzwa huko, unanielewa?
Wewe. Kabisa.
So nikiwa hapa hivi guys, najua ni mengi inaenda ku happen, unaona?
Okay.
Hii maandamano pia inakuja pia, tutakuwa tu tena pale, we will be with, tutakuwa tu pamoja na mama wangu. Unajua sasa huyu ni mama wa kwangu, unaona vile nimesikia yeye ndio hapa hivi, yeye ndio ananielekeza, unaona?
Yeye ndiye atakuelekeza Kenya.
So hivyo ndivyo iko.
So wale watu mnapeleka watu Gulf, mnakujiwa, hatuwezi kuwaeleza ni lini, lakini mtashtukia tu makamera ziko pale, so mwanze kuchange tabia mapema.
Yeah.
Na pia umesema kwamba unafanya kazi na bado una manage YouTube. Maybe unaweza kueleza mtazamaji, kuna mtazamaji yuko pale maybe pia angependa kufungua YouTube na maybe imekuwa ngumu, anasema ai, nitafanya vipi mpaka pia mimi ni grow. Maybe we, siri ya YouTube mpaka kugrow juu yako hata haijamaliza one year na tumeona imepiga kiwango ingine kubwa sana ukisapotiwa na imepita, ishapita 50, tunaelekea 70, ni kusaidiana na huyu madamu ambaye pia yeye road to 100K.
Road to 50.
Maybe siri ni ipi kwa YouTube? Huwa una balance kazi yako vipi na hii ya YouTube?
Kwa kweli guys, si rahisi, unaona, si rahisi, lakini mimi nafanya kazi 3 hours na niko na one day off. Na kuna sometimes nikiwa job niko tu peke yangu. Sasa unaona bado hata kuna content zingine nafanya nikiwa tu job, unaona. So naweza hata nikiwa job naweza amua story imetokea tu immediately saa hii na nikaianalyze na nikaianalyze na kuna watu hawajui, nikakuja nikarecord 10 minutes, nikaenda nikaiedit na nikaiweka nikiwa tu bado job. Kuna zile siku zenye si busy na kuna ile siku yenye ambayo niko busy, unaona. So kubalance YouTube na kazi yangu ni rahisi sana. Kwa sababu ya nini? After 8 hours kufanya, nikienda kwa nyumba ni hapo tu karibu. Nikishaingia kwa nyumba mimi naongelelea mambo yangu ya kwa YouTube, namaliza na edit video ama naweza record hata video tatu, alafu the following day naziedit tu nikiwa job pole pole. So ni rahisi kubalance, that is kama we mwenyewe unajua nini unafaa. Mara ya kwanza ilikuwa ngumu, lakini tunaona once umeshaingia kwa kitu ni rahisi. So for those people ambao wako hapa na wanashangaanga watu wanaingianga aje YouTube, ni rahisi sana, na mimi naambia mtu yoyote usiogope, we kuja YouTube kama unajitambua, usiingie tu YouTube kwa sababu unaonanga mtu fulani anaposting na anapata views, we unaona sasa huko kuna pesa imekaa tu. My friend, content sio rahisi, unaona juu kuna watu wengine wataenda wapate mtu mwingine anafanya content, waende wa download hiyo content, waende wa post huko ndio wapate views kama zenye ameona kwa ule. Guys, it is not easy. Ah, pia kitu ingine, kuna kitu siri moja mimi nilikuwa nataka niwaambie pia. Unaona thumbnail, umeona fulani ameweka thumbnail huko, umeona umechukua thumbnail huko kwa mtu mwenye anaenda viral, unaenda unaweka. YouTube ina flag hiyo video yako. Juu kwanza video inaenda viral, thumbnail yake inakuwa mbaya sana. Juu iko na nini, iko na serial number. Hiyo ni kitu yenye imetengeneza pesa mingi. So hizo ni vitu ambazo zinajulikana, mtu anaweza ichukua. They know that. Unaona, they know that.
Inaitwa metadata.
Metadata, exactly. Metadata huanga inajua hiyo thumbnail imetoka huko, lakini kama ni video tu umefanyanga tu na ni video umekosa time ya kutengeneza thumbnail, uko na video zingine mingi, unaweza chukua tu kaweka, but yani hiyo ni kama tu umetupa tu, yani kae kuliko tu delete, umeamua tu kutupa pale, ni sawa. Lakini kama video unataka video iende viral, mostly inakuanga it is either weke hiyo thumbnail na uko live, lakini sio video umerekodi umeweka pale, haitakuletea chochote.
Ujitume mwenyewe ujitengenezee hizo vitu yako.
Na video za watu pia muache kuiba. Kama unataka video ya mtu, enda uchukue hiyo video ina play pale kando bila sauti na unaifanyia reaction hiyo mwenyewe hatakuwa na shida, kwa sababu wanataka kujua kwa hii video ni nini inasemwa. So anaweza acha kwa hiyo aende aitafute mahali, hata mwenye hiyo video akiona umeiongelelea uja nini, lakini wewe umeenda umechukua tu umerundika kwako, alafu bahati mbaya iende viral kwako, kwake ilikuwa imelala. Nikuuliza, hata huyu mtu akikupea strike kuna shida kweli? Hapo utalaumu mtu? Wewe si content creator, unataka kuiba vitu za watu utengeneze nazo pesa. Iwezekana hata YouTube itakufungia, itafanya hata video zako zitakufa, zitaienda viral. Na mimi nasema hii shamba ni shamba kubwa. Ni kama tu musician anaweza kuja leo na aimbe wimbo na iende viral na akuja kuwe hata na subscribers wengi hata kushinda wenye wamekuwa kwa muziki. Si umeona watu wengi sana wakikuja na wanafanya poa. So mimi kama Jackson, hiyo tu ndio advice naweza wapatia. Kujeni YouTube. YouTube my friend, hakuna ati unalipa mtu ndio unini, hapana. Ni simu yako tu, unaenda tu pale kwa YouTube, una create tu account pale na unaenda unatengeneza video na una post. That is it.
So tukirudi kwa Ivano, tumeona Jackson ameland humu nchini, maybe umefurahia vipi? Uko na furaha aina gani maybe kupatana na mtu ambaye ulikuwa umetarajia kwa muda mrefu sana ili muweze kupatana na yeye? Ulikuwa maybe tu mnaongea tu kwa simu, lakini hamjawahi kutana. Maybe leo una feel vipi?
Okay, nasikia vizuri. Guys, nasikia vizuri by the way kwa sababu mimi hata nilidhani Jackson akifika tu Kenya, Jackson aliniambianga kitambo date yenye anakuja na akanitumia mpaka ticket na mpaka akanikumbusha nakuja kesho, akanikumbusha tena nakuja leo. So akiwa pale Sikuwa nafikiria kama tunaweza patana, yani vile ako vacation hivi. Juu si unajua watu wao wanamtaka, familia inamtaka, kila mtu anamtaka, unaona vitu kama hizo.
Kila
Lakini yani nimependa tu ile struggle, yani amestruggle mpaka akaniambia, "Ivano, fanya hivi to meet tu 10 minutes." By the way, alikuwa ameniambia 10 minutes. Alafu tuonane tu. Yani we ushaona mtu mmekuwa mkiongea tu online online na ni mtu mtrue, mtu genuine.
By then
Jackson mimi hata saa hii akiniomba 100K, afadhali niende nikadanganye mamangu, nipate hizo pesa nimpe. Na hata yeye saa hii muulize, hata nimuitishe pesa ngapi, huwa ananitumia. Na hatujawahi ile ati hata kama sijapata namwambianga sijapata, nitakutumia na namrudishia pesa zake. Yani he is one in a million. Nasikia tu vizuri. Ushaona 254 TV Digital. Wewe uko na rafiki genuine, yule mtu mwenye unaweza sema huyu ni mtu mtrue.
shida
Sio rahisi kuwapata, si ndio?
si rahisi.
Sio mtu mwenye anaweza kukupigania.
Mimi sina kabisa.
Jackson nampatanga tu saa zingine akinipigania tu mahali. Si unajua tunabishangwa kwa nini TikTok saa zingine.
Mm.
Anakuja ananiambia, "Ivano, usibishane na hao watu. Mtu akikutusi wachana na yeye."
Bwana.
So me I'm so happy guys.
Okay.
Yeah.
So umekaribisha Jackson kwa ujumla, karibia Kenya.
Karibu Kenya na juu saa hii ndio amefika na mi sikuwa najua kama tunaweza patana tukae chini hivyo. Juu unaona hata Coach Patrico, hata yeye anaweza kuambia Coach Patrico anakuanga Dubai. There is a time alikuanga Kenya na alikuwa anataka kunimeet. Mpaka anapigia Jackson anamwambia si uambie Ivano ako wapi ni meet. Na mimi nilikuwa very busy. Lakini sasa hata Jackson si hata saa hii unajua nilikuwa nimeshikana kabisa.
Na kukuja.
Lakini nikasema acha hiyo iende hivyo, at least niende nikapatane na yeye.
Na kuna video tuliona Jackson aliweza kudrop akiwa kule bado majuu akisema kwamba wale ambao walikuwa na protection pale kwenye uwanja wa ndege aliweza kuzuiliwa juu alikuwa amebeba power bank. Niliona pia uliweza kuzungumzia, iliweza kukufilisha kidogo ukasema, "Hey, kwani mtu wangu tena anaenda kukatazwa kukuja ama vipi?" Maybe venye ulisikia hiyo video akisema kwamba ameambiwa arudi tena angalie kama kuna power bank.
Ilikuwa hivi, ni yeye alikuwa ameweka power bank kwa ile zile bag za luggage bags.
Bag,
Na power bank unapaswa kuweka kwa nini? Unaona ukiwa na simu, mavitu za electronics hizi vitu unapaswa kubeba na hii bag yenye unabeba, unaenda kukaa nayo kwa ndege hivi.
unaziweka kwa mgongo. Oh,
Juu kuna kuanga na bags tatu, mbili zinaendanga na nini?
Na baggage,
Alafu kuna haka kamoja ka 7 kgs kanakuanga free. Alafu kuna hii ya kama ile unaekanga ma laptop hapo, unaweka masimu hapo, ma iPad, hizi ma earrings, ma power bank, ma zinaitangwa aje?
a laptop,
Vitu kama hizi earpods, microphones unaweka hapo, hufai kupeleka kwa hizo nini kubwa.
earpod, iPod, yeah.
okay. So Jackson, tukimalizia, umetueleza kwamba wewe ulikuwa unafunza watu mambo mengi sana, mambo ya ndoa na tuseme familia, na wamesikia saa hizi umeshafika Kenya, na maybe watazamaji, wafani wako wengi walikuwa hapa Kenya, maybe wengi wangependa kutafuta, na pia kuna macrush wako walikuwa wanakucrushia, kuna mademu wengi najua walikuwa wanakucrushia.
Yeah. Hakuna macrush.
Hapana, wewe huwezi jua, kuna mademu walikuwa wanakucrushia, maybe your last words, maybe kuwaeleza watazamaji pia unaweza eleza vipi?
Okay, mi chenye naweza nikasema ni kwamba kama kuna mtu anatamaningi tu kuniona hii time niko hapa, mi niko tu ready kukuja. Lakini nikikuja na Ivano asisikie vibaya, unaona? Asisikie vibaya, sababu pia kucrushiwa na mtu si vibaya, unaona? Lakini unaweza kuwa unakrashiwa na mtu na amebeba mabaya tena akuja kuharibia, unaona? So kukrashiwa na mtu ni poa. Na pia kuna watu wengine hawakuangi hata ni kucrushiwa, wanakuanga tu ni kukuvunja. Ni shetani anakuanga tu amewatuma pia wakuja waharibu, kwa sababu sidhani kama kunaweza kuwa na follower wangu ananipenda na anajua life yangu venye iko na nimewaelezea, alafu tena akuje tena aniaibishe, unaona? Unajua wanawake pia saa zingine sikatai. Kuna crush anaweza taka tu tukutane tukule lunch, hiyo haina shida, lakini kuna wengine wanataka tu afilike tu venye niko, unaona? Sasa unaona hapo sasa anaweza kuwa amejipaka madawa, ameenda kwa mganga amepaka madawa, unaona, akuje tena nikute na nimekuamilie.
Nimekuamilia.
Si hapo kuna nyumba imeharibiwa, familia, kuna familia itaumia hapo.
Kabisa.
So vitu kama hizo ndio namwambia tu please, kama tu wewe uko hapa na unatakanga kunifanyia hivyo, usinifanyie because nategemewa na watu, Na si familia tu, hadi pia hata niko na followers wenye ambao pia wanahitaji mengi kutoka kwangu. Ndio hiyo sasa.
Okay. So maybe tumeona umefika maybe Kenya, maybe weather inakupeleka vipi?
Yes. Ai, weather iko sawa. Hii weather iko sawa sana kwa mtu mwenye mkutano amekawia sana. Weather iko sawa sana, lakini si mzuri pia na kutembea sana. But ni mzuri na kushindanga kwa nyumba. Yeah, so na hope haitanyesha, but mi weather iko sawa, hakuna jua ile mingi. Weather iko tu sawa.
So Ivano, your last words maybe.
Tukimalizia guys, tunatafuta Kendi Maina. Kendi Maina akuje Nairobi, tutamfanyia kitu. Na pia tutakuwa tukitembelea, tulikuwa na mpango ingine, kila kitu tumeandika hapa by the way guys, vitu zenye tulikuwa, kuna watu wengi walikuwa wanafika Kenya wakiwa viwete, wengine wanafika Kenya wako mentally tortured, wengine wanafika Kenya na watoto, wengine wanafika Kenya watoto wao washakufa. Hao watu tutakuwa tunawatembelea. So kama you are one of them, but tuko na numbers, mnaweza to reach out. Mnaweza to reach out, alafu tutawafikia tu mahali mko. Yeah, so msijali guys, tuko na nyinyi na tunawapenda sana, na thank you so much manzi for watching unto this far. We don't take your support for granted. Any question yenye unaweza kuwa nayo, uliza hapo chini, utajibiwa as soon as possible.
Peana namba yenye ulikuwa unataka kupeana hapo. Kuna mtu labda anaweza taka kupigia pia asikie. Yeah, hiyo namba unapeananga.
So guys, namba tunapeana ya security wetu, na security wetu anakuanga 254 TV Digital, na yeye ndio atawapea hiyo namba.
Right. Okay, so namba mkitaka ni 0745797838. Hapo ukipiga na ni WhatsApp only, mimi huwa si receive calls za through calls.
Yeah.
WhatsApp uni text na uniambie unahitaji nini, tuta communicate. So guys, thank you so much kwa wale ambao tumeweza kuwa kwa pamoja mpaka hii wakati ambao tumeweza kumaliza show. Tumekuwa na mgeni wetu ambaye ni Jackson na natumai mmeenjoy the show. So mnaweza kimbia pia kwa Jackson 254 muweze kusubscribe, na pia mnaweza kutufikishia dada wetu Ivano aweze kugonga 100K subscriber, na bila kusahau kwa 254 Digital News, na bila kusahau pia kwa Fei, na kuna mwenzetu pia mtamu.
254 TV.
Yes, 254 Kale pia yuko pale. So guys, tusapotiane na maambio kuna mambo mapya yanakuja. Hao watu wageni wetu ambao wametoka majuu watakuja na mambo mapya na mtaona mambo mapya kwa ma YouTube ili pia nyinyi muweze kusupport. Na pia kama ulikuwa majuu uko na shida pia unaweza kuwatafuta. So guys, God bless you all. Bye bye.
Bye bye, God bless you guys. Tukutane hiyo wakati mwingine.
Sasa.